Bro, sisi hatujaja hapa kwa shari wala nini. Tumekuja hapa kwa amani tu na tunahitaji msaada kutoka kwako. Olivia anaumwa sana, tunaomba tusaidie tu, amezidiwa, hatuelewi tunafanya nini.
Sawa. Sasa kwamba jambo la msingi unaweza tukanulia kenulia.
Unakumbuka last time nilishawahi kukwambia kuwa wewe una uwezo wa kumiliki Olivia? Nilishakwambia una uwezo wa kumiliki Olivia kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kujihudumia. Alafu kuna mtu tena unahitajika umhudumie. Huo uwezo huna. Sawa? Nikwambia mdogo wangu anaumwa na kuna siku kitachacha hapa ndani utajua pa kutafutia. Ah, sasa kimechacha, naona umenikumbuka maneno yangu, si ndio? Sasa nikwambie ukweli. Kitu kikitupa kwenye jalala, basi ujue ni mali ya jalala hii. Kwa hiyo tafuta njia yoyote uweze kumsaidia mdogo wangu. Mimi ninachotaka kujua, yani nataka kuona ni kwamba mdogo wangu akiwa mzima tu. Basi. Sina kitu kingine.
Wapengo, hapa mna kaka, tondoke.
Kumbe muuaji eh.
Wewe muuaji, unajua kinachoendelea wewe?
Toka bwana meno wako hiyo.
Umbwa nini wewe?
The street boy love. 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 Mbona kama sisaminiki, utu wangu chezeweka shiringi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Mbona
Mwanangu mimi naona tunatembea tu mwanangu nalijua. Wewe unaelekea wapi mwanangu?
Yaani mwanangu kusema hivyo mimi hata sijui tunaenda wapi yani mwanangu. Yaani hapa nishanoki yani. Labda nikuulize tunaenda wapi mwanangu?
Inasema da mwanangu mama mtu yule pale nesi. Sasa angekuwepo daktari yule pale. Tungecheza kama Pele ujue. Hii, hata mwanangu anipiga tena.
Afu kumbe choko eh. Sasa dokta na nesi wana tofauti gani?
Wewe na mwana yule pale anaweza kumtibia kumbe fresh.
Oa, hem twende kwa mama mtu wako.
Ah, mwanangu nimeganda. Kama nikupoa.
Afu umesikia wewe Pengo? Oa mwanangu, unaponikuta nimetulia na kula vijiti vyangu, oa wewe usivute bangi mwanangu, wewe uziwezi kabisa yani.
Sasa kunichelewesha tena mwanangu. Mbona kama hivyo? Nini jambo mambo yaende mambo mengine babu.
Safi.
Poa. Haya, mna shida gani saa hizi? Maana hiyo hai hai yenu hiyo kutakuwa kuna jambo.
Sio habari za hela bwana. Sisi tumekuja hapa tuna shida. Kuna mgonjwa yupo nyumbani. Yaani hapa tunachokutaka wewe, hata ukamwangalia tuambie anaumwa nini. Hatutaki hela wala nini sisi.
Najua kadiri, siendi popote, labda baadaye.
Oa, hebu ongea naye bwana.
Hebu dada nisikilize basi. Kuona mimi nimetoka huko wangu pale nimekuja hapa kwako je kuna shida. Yaani ninavyokuambia mwanangu mgonjwa yupo mahututi yupo kwake pale kalala wewe binti tumeona wewe ndo msaada. Kwa sababu mimi ukinitupa kama hivyo itakuwa dharau. Alafu mwanangu anakuja mpaka hapa na mimi ndo msaada.
Kila siku mapangashana shida, kila siku shida zipo kwake. Siendi, nimekwambia.
Sasa kwa unanisaidia unisaidie.
Siendi.
Watuondoke.
Subirini kwanza. Ngojeni nikachukue vifaa vyangu ndani twende.
mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh, kaka kamwozesha mdogowe apate mali. Oh, oh.
Siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo.
Yupo ndani amepumzika.
Mliniambia anasumbuliwa na nini?
Alisema ana ugonjwa gani? Ugonjwa ambao una majina ya watu, sasa watoto wa kike. Nini? Nani yule anauza vitumbua pale bondeni anaitwa nani yule? Asma. Yes, anaumwa asma.
Anaumwa asma. Ni ana muda gani tangu amezidiwa?
Kama masaa matatu hivi yamepita.
Yaani masaa matatu mnakaa na mgonjwa ndani tu mnamtazama.
Sema mpenzi, fanya hivi basi mpenzi.
Ishieni hapo hapo. Mngekuwa mnaweza kumtibia mngekuja nyinyi. Mwe mnaombeni tulieni huko nje.
Kwa heshima mpenzi. Da. Leo tunasheguana mpaka asubuhi mpenzi. Fanya hivyo.
Mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh kaka kamwozesha mdogowe apate mali.
Kwani kaka, hivi kweli Fred ndo ameshindwa kabisa kumsomesha mdogo wake? Yani mbona wewe umeweza? Na uisemaga alikuwaga na akili kuliko hata wewe. Sijui hata imekuwaje.
Unajua sasa hivi umekuwa eh? Ila ni kweli, yani Fred pale alipo ana degree 2. Yaani sijui ni kitu gani kilimuingia kwenye akili yake mpaka akawaza kumkabidhi Olivia kwa rafiki yake. Ila mimi sasa hivi kwa kweli ninamwazia Olivia. Unajua naumwa ni kwa sababu ya kaka yake. Masomo ameshindwa kuendelea ni kwa sababu ya kaka yake. Kwa sababu haonyeshi kuwa upande wake, sitojali kama ni rafiki yangu. Na kama Olivia akipatwa chochote kibaya zaidi, niko tayari kwenda kushtaki, niko tayari kumfanya Fred alipie kwa hayo, kwa sababu mtoto anateseka bila hatia yoyote.
Itakuwa vizuri, maana sasa hivi yani Olivia ameshakata tamaa kabisa hata na masomo. Bora hata wewe umsimamie kama unavyonisimamia mimi.
Usijali, mimi hilo ndo nalipambania zaidi, aendelee na masomo. Hayo mambo mengine yatafata, lakini tu kikubwa tumuombee aendelee kuwa na afya, aendelee kuwa na nguvu ili aweze kuendelea na masomo. Umemisi rafiki yako eti?
Sana.
Sawa, tukipata muda tutaenda nyumbani kwao tumuone. Tanao kwa yule kijana tumuone.
Itakuwa vizuri kaka.
We Bili, umemtoa hapo mtoto?
Sio mtoto huyu bwana. Rafiki yangu nimeamua kumsaidia tu.
Kwani hana wazazi au?
Sasa angekuwa na ndugu si ungewaona hapa. Alafu wewe Olivia. Unajua leo tulienda mpaka kwa kakako. Hajatuonyesha ushirikiano wowote. Yaani ana roho mbaya isitoshe.
Yaani kakako ni mnyama. Yaani tunakumwelekeza kuhusu wewe, si anatolea nje, afu aje hapa kwangu akubebe, itakuwa dharau. Yaani wewe ukija kutupa bichi, nikutana nyie njiani nyie, nakula miguu mimi.
Wewe naye nini usimtishe mgonjwa bwana?
Sasa tunajua kutukataa, kwa tukataa na kwa
Nuna bwana nini? Mgonjwa hata hajakaa sawa ushaanza kutoa toa shiti.
Kashapona sasa hivi unasikia wao.
Kumbe ana kaka.
Kama ulivyosikia. Yaani ukiamua kutusaidia tusaidia. Yaani ukashakuwa kama ndugu yako. Habari za kaka yake achana nazo.
Dawa hii hapa inaitwa Sabutam. Natakiwa ameze kidonge kimoja kutwa mara tatu. Namaanisha asubuhi kimoja, mchana kimoja na usiku kimoja. Hakikisha anakula kwanza ndo anameza hizo dawa. Alafu kingine ukipata muda unatakiwa uende huko juu ukamwangalizie matunda.
Si hata mapera anakula.
Wewe mapera? Kamwangalizie matunda, matikiti, maembe, machungwa, ndizi. Mapera ndo nini?
Basi nitamchekia hata maembe.
Kwa sema mpenzi. Jembe juu.
Wapengo, baridi mwanangu.
Ah, Olivia Sela. Ah, nakubaliwa kashapona wewe. Zingatia sasa. Wewe simama kama mlezi.
Oh, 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 ah, ah, ah. Eh, ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua. Haijalishi umependeza una pesa, la mapenzi bado takuendesha. Oh, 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 street boy love.
Nyumbani kirudi nakimbia.
Kumbe wewe unipendi.
Boy love.
Ah, mimi sijai kusikia magonjwa yenu, magonjwa ya kitajiri hayo, asma sijui nini.
Boy love.
Mimi mbona ningekutupa ningekimbia tu.
I'm street boy love.
Gonjwa sijui mara asma mara Fatuma. Sema nafurahi kusikia umepona.
Kumbe unipendi wewe.
Amna.
Umefuata nini hapa? Umekuja kumuona Olivia? Yaani bora hata useme nimekuja kuona maiti ya Olivia, lakini sio unasema eti nimekuja kumuona Olivia. Olivia yupi unayemwongelea wewe?
Unajua hapa mimi sielewi kosa langu liko wapi.
Haujui kosa lako. Yaani unashindwa kusimama kama kaka, unakuja kuletea taarifa mdogo wako anaumwa, lakini unajifanya umejizima data eti. Unamwona huyo kaka hapa? Ni amenipambania mpaka nimekaa sawa. Ni amechukua nafasi zaidi ya kaka. Amekufuata wewe, ngaje mimi nilimkataza asije kabisa kwako, lakini ukamfukuza. Maana yake nini? Ulikuwa unataka niwe nimekufa eh? Sasa sijafa. Ni mzima kabisa. Umeniona?
Olivia, usiwe mkali kiasi hicho. Bado hujakaa sawa. Poa bro. Olivia bado hajakaa sawa. Unaweza ukaenda ukarudi siku nyingine. Mwache kwanza apumzike.
Alafu ukiondoka hapa, yaani assume kama vile ulikuja afu ukanikuta nimeshakufa. Yaani hesabu mdogo wako Olivia alishafariki. Kaka ondoka, nimesema.
Ah, mbona kama sisaminiki, utu wangu chezeweka shiringi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona
Olivia, usiwe unaongea maneno makali hivyo kwa kaka yako. Yule ni binadamu, inabidi arekebishwe tu.
Lakini bibi, wewe unaona anafanya sawa?
Sio sawa. Ile ni kazi yangu wewe na mimi kumrekebisha kaka yako. Atakaa sawa tu. Ah, njoo pumzike.
oh, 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 ah, ah, ah. Eh, ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua. Haijalishi umependeza una pesa, la mapenzi bado takuendesha. Oh, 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 street boy love. Oh, street boy love. Oh, I'm street boy love. I'm street boy love.
Niambie bana.
Street boy love.
Kama tulivyo.
Mm.
I'm street boy love.
Sema.
Sijataka kwenda popote, kama moja kwa moja.
Mm. Sawa. Unaweza kuanza kunieleza kwa sababu tulikotoka nilikuwa kwenye mshkeli, kwa hiyo nilikuwa sijatulia kidogo. Ukinieleza kwa sasa hivi nitakuwa nimetulia, afu nitapata utatuzi.
Kuna mtu ndani ya mtaa wako huwa anafanya vitu ambavyo havinipendezi. Nilikuwa na uwezo wa kwenda ngazi za juu kushtaki, lakini nimeanzia chini kwa sababu nataka swala liishe kawaida. Amemwachisha mdogo wangu shule.
Na pia anaishi naye kama mke. Sijui unanielewa mwenyekiti?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nimeamua kufika kwako ili mradi nikwambie swala hili kabla sijatangulia ngazi za juu, maana naamini wewe vijana wako ndani ya mtaa huu unawajua. Lengo na madhumuni, sitaki mambo mengi, namtaka Olivia arudi kwangu mimi kama kaka yake.
Lakini hapa kwangu sidhani kama kuna kijana yoyote ambaye ana tabia za ovyo ovyo. Sidhani itakuwa ni hawa vijana wahamiaji hawa.
Huyu kijana anaitwa B B subiri B, kitu kama hicho. Ana dread hivi, anavaa kaushi imekatwa hivi ya njano, ana kapensi kake.
Bili. Yaani si kijana yule mwenye vidredi?
Huyo huyo Bili.
Okay, sawa, mimi nataka tu nikuondoe hofu kwa hilo limeisha. Serikali wametuweka sisi vijana wadogo kwa sababu tuna nguvu, tunaweza kupambana na kila jambo ambalo litakuwa mbele zetu. Kwa hiyo usijali kwamba lina ukubwa aina gani, imradi umelifikisha kwangu nitalihendo. Yaani awe ni mvuta bangi, awe ni kijana ninayemfahamu, ili mradi kama amefanya hicho kitu ni kweli na umefikisha kwenye mikono ya serikali na kuhakikisha huyo kijana hatoki kwenye mikono yangu mimi.
Nashukuru sana.
Hilo limeisha.
Na pia cha kukutoa mashaka ni kwamba kama utanifanikishia Olivia akarudi kwangu, ukaongea nayo kijana Olivia akarudi kwangu, mimi na wewe tutakaa meza moja na kucheka pamoja.
Nikutoa wasiwasi, hilo limeisha. Limeisha hilo. Nitalifanyia kazi.
Karibu sana.
Sawa sawa, asante sana. Bili. Yeah, it makes sense.
Pengo. Wewe nini unalala mpaka sasa hivi? Amka, kumekucha wewe.
Wewe mwanangu, mbona kama hivyo wangu?
Nakwambia hapa mwanangu, wakalo hai hai, yani hapa nina amani tele.
Sina kuona mwanangu nimeingia na mwapi kibao. Vipi kwanza?
Ah, mwanangu kufia na mtoto wa mtu msiba, unajua majanga hayo.
Leo ndo masikio moja kumthamini baba wangu. Nikaja mwanangu matatizo.
Da, amini kwamba sema nini? Mbona yule mama mtu wako yule unampiga banga, yule wa kumshukuru sana.
Acha bwana. Abasikia mwana ule pale ule. Yule kama malaika tukamsikia mwanangu. Usijua anavyokuchukia yule pale. Yaani kaka Mungu tu katusikiliza, huyo naye kanyanyuka mwanangu. Yaani wewe anakuchukia vibaya mno mwanangu.
Yaani umesikia yule alichofanya yule pale, yule kafanya ubinadamu, yani kafikiria utu kwanza. Kwa sababu yeye mwenyewe kabelieve one day anaweza akatokea lolote, si ndio kumsave afu si ndio akumzika. Wewe unadhani vipi?
Ule kablesi ujue maisha ya kweli.
Ah, katisha sana.
Ndio maana usimtupe hapo anasikiliza. Kucha.
Habari. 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 Bili, nadhani kilichonileta hapa moja kwa moja unakijua nini? Hauwezi kanielewa mpaka nianze kuongea ndio utanielewa. Hivi Bili, unachokifanya unadhani kwa sahihi? Haupo sahihi hata kidogo kabisa. Labda nikwambie kitu. Unamfahamu Olivia?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu vizuri, si ndio? Nimeletewa mashtaka na kakake kwamba wewe umemchukua Olivia nyumbani kwao bila idhini ya wazazi wake na bila hata idhini ya kakake, na ukamweka nyumbani, umemficha, unakaa naye. Alafu kizingatia kitu hiki kimoja, yule ni mwanafunzi Bili, mbona unajitafutia matatizo eh? Unajua Bili, katika huu mtaa wewe ninakuweka kama vijana ambao ninawaangalia kwa jicho la tofauti sana, lakini umenidisappoint kwa hili jambo. Hivi Bili, umeshindwa hata kufikiria eh? Unajiita Bili Mapangashwa, lakini kilipo hii kija utakuja kuitwa Bili Mapangashwi. Unadhani ninachokiongea ni point, lakini ukinichukulia poa Bili, narudia tena, ukinichukulia poa, ni kijana mwenzako mimi ndio, lakini nimevaa uwenyekiti leo, nimekuja kama kijana mwenzako kuja kukupa tu onyo hili moja. Achana na Olivia, achana naye kabisa. Ni matatizo yatakuja kupata ni makubwa sana.
Ndio mwenyekiti, kwa nini? Mimi nishamuelekeza kuhusu yule mtoto. Unajua mwenyekiti kwamba kuna miaka sawa, kuna miaka sasa. Au unasemaje mwenyekiti?
Shut up. Kaa kimya. Ungekuwa unajua haya yote ungempa ushauri mwenzako, lakini mpaka nafikia hatua hii, ina maana na umekaa kimya. Bili, ulishinda hata kumchukua mwenzako muongozane mje kwangu. Ungekuja kuniomba hata ushauri mimi kwamba mwenyekiti hapa nifanye vipi? Eh? Wewe unaona msaidia Olivia. Unachokifanya uko sahihi. Lakini hauko sahihi hata kidogo Bili. Eh? Angalia jamii ya watu itakuchukulia vipi.
Watu utawadisappoint. Ninakushauri kama kijana mwenzako, lakini tripu nyingine nikija sitakuja kama kijana mwenzako na kuja kukushauri. Nitakuja kukualeti na migambo hapa. Chunga, chunga kauli zangu, ziweke kichwani. Sitakuja tena na longolongo zingine, nishamaliza.
Umeona sasa mwanangu za leo zoniletea mzee kijiweni mwanangu. Angalia maisha uletea hapa kijiweni, nishakuelekeza kila kitu kuhusu yule mtoto. Angalia sasa hivi serikali unaletea serikali kijiweni kwangu. Unafikiri vipi? Wewe unashinda kukuchana kwamba wewe upo chini ya ulinzi. Mpaka sasa hivi wanted ninavyokuambia. Na yule akienda kirudi lazima aje arudi na wajomba. Ninavyokuambia hivyo hapo. Yule lazima arudi na wajomba. Ushaletea seleu mwanangu. Mtupe mtoto mrudishe kwao. Unamng'ang'ania nini mwanangu? Yule hela. Eh? Tuliza akili zako, hata akili za banke.
Oh, street boy love. I'm street boy love. I'm street boy love. I'm street boy love. Yeah. Ah, ah, ah. Mbona kama sisaminiki, utu wangu chezewe shiringi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh, kaka kamwozesha mdogowe apate